Yako maeneo kuna changamoto, lakini changamoto za Arusha nyingi ni za kujitakia. Changamoto za Arusha nyingi ni kwa sababu ya ubinafsi. Mambo baadhi ya Arusha hayaendi kwa sababu wilaya hii na jiji lake wakati wote wanakuwa wanapuuza na wanadharau maagizo yanayotoka mkoani. Wilaya nyingine zote ambazo tunaziongoza hatupati shida kama tunaipata wilaya ya Arusha na jiji la Arusha. Tatoa mfano tu. Sasa hivi tuna mgogoro na msikiti mkuu, mgogoro ambao kama viongozi wa halmashauri hii na wilaya hii wangekuwa wanatambua wajibu wao na wanatambua mamlaka zilizokuwa juu yao, usingekuwepo. Tunafahamu siku ya sikukuu ya Eid wamekwenda wataalamu pale wa ardhi kwenda kuainisha mipaka. Why sikukuu ya Eid? Na unafahamu hiyo siku ni very sensitive kwa wenzetu Waislamu. Mwisho wa siku viongozi wa chama wananipigia simu, mwenyekiti wa mkoa na mwenyekiti wa wilaya, wananieleza taharuki iliyokuwepo. Alafu mtaalamu wa ardhi anapigiwa simu anasema hayo ni maelekezo ya kamati ya usalama ya mkoa. Sio kweli, kamati ya usalama ya mkoa haikuja kutoa maelekezo namna hiyo. Anasema ili niweke rekodi vizuri. Lakini mara baada ya kupata barua malalamiko, pia tuliandika barua ofisi ya mkurugenzi kuwataka wasitishe zoezi hilo na wakae na BAKWATA wazungumze, waeleweshane, waweze kutatua changamoto hii kwa njia nzuri zaidi. Lakini majibu tuliyopata ya barua, na nimekuja na furushi la mabarua hapa, kwamba anasema taarifa za mgogoro huo yeye hana, hajawahi kusikia kama kuna mgogoro. Sasa mimi nadhani sio sawa.
Ya jiji la Arusha, halmashauri kumbukwe sisi tuna mgogoro huo ili tuweze kumaliza hala na shauri kile ambacho mkuu wa uongozi wa BAKWATA na kwenda kuzungumza na ili tupate muda na diwani wa kata ya Kati, na nikatoka nikazungumza tukifanye eleza ambacho walikuwa nadhani mkuu wa wilaya alitupa mtu masharti. Huwezi kummilikisha mtu alafu ukamtuambia waliacha hivyo hivyo, kama maneno kwamba tu nini cha kufanya pale, kwa sababu wako wape masharti yani, na tusiwaliana kwamba tuwapeni tukakubali. Marcel mimi nilikuwa ni mjumbe, mmoja alikuwa ni meya wa sasa Paul, mimi na mwenyekiti wa mpango Lazaro, mbunge Godbless Lema alikuweko, meya Kalista wakati ule Dr. Kiamia, mkurugenzi wa wote. Nakumbuka kikao hicho tulikuwa tukawapa minne iliyopita, sikumbuki mwaka, lakini kama miaka jiji letu mambo mengine ardhi katika msikiti pamoja na maneno mama hayo yanayohusiana na eneo lile, kuzungumzia masuala ya ofisi ya mkuu wa wilaya na afisa mpango miji. Tulikuwa na mwanasheria, mimi mkurugenzi, 10 zilizopita takriban siku kwa mkoa lilivyokuwa wa kumueleza mheshimiwa, kwa sababu tupata muda wa kama tunasema la ule uzio pale. Bahati mbaya msikiti swala la kwanza lilikuwa ni machache yaliyozungumza katika mambo kwa mkoa ambao wote tunakataa kupokea maagizo ya uhusu halmashauri wa nafsi, lakini sio binafsi lionekane ni la ubinafsi. Kwa kama kuna jambo ambalo lina neno watumishi, nation ya sisi wote ndio inaleta isho wanaongozwa na mkurugenzi. Kwa hiyo ikimea madiwani wanaongozwa na mmoja na watumishi wote, inaundwa na madiwani pamoja moja halmashauri. La kwanza hivyo hilo jambo lina ukweli na liko ni kuseti presidency kwamba yangu kuyaacha mengine yanahusiana na kamati yangu, kitu kamati mambo yaliyozungumzwa nimeonelea kama mwenye tu ni agizo na neno la mkubwa akaondoka jibu, sababu alipomaliza kuzungumza muda wa kwa sababu bahati mbaya siku ile hatupata, lakini nimesema nichukue kadha wa kadha yana misuli na mambo kazo yake imekuwa kuna kutudishia ambao hawapokei maelekezo pamoja na mkuu wa wilaya enda mbele, ikaonekana kama ni mkuu na ali maelekezo kutoka mkoani haipokei kuhusiana na namna ambavyo halmashauri Shogambo kwa mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa tolewa mazungumzo na pale yenu ni mashahidi ambacho wengi tulikuwa na kikao cha baraza juu mafupi tu.
Sio sawa. Sasa mimi nadhani hajawahi kusikia kama kuna mgogoro, yeye hana, alisema taarifa za mgogoro la mabarua kwamba anakuja na, lakini majibu tuliyopata barua.
Njia nzuri kutatua changamoto hii, weshane waweze wazungumze wa na BAKWATA na wakatishe zoezi hili kuwataka ofisi ya mkurugenzi. Tuliandika barua, pata barua malalamiko pia, lakini mara baada ya kusema hivi niweke rekodi vizuri kwa namna hii. Anasema usalama ya mkoa kutoa maelekezo, sio kweli. Kamati ya usalama ya mkoa ni maelekezo simu, anasema hayo mtaalamu wa ardhi anapigiwa simu iliyokuwepo, alafu wananieleza taharuki wa wilaya,
Kuondoa hiyo dhana ya macho ya kwamba eneo letu ili kwanza ni kulidemarcate miji. Akasema sheria mkurugenzi na afisa, ambapo alituita mimi mwanasheria wa wilaya na mwanasheria, maelekezo ambayo tumekubaliana na mkuu fika mwisho, kwa sababu bado mchakato huu hauja mwishoni, kwamba sasa tulichokubaliana ilishatoa kwa ajili ya Uislamu pia, lakini halmashauri kwa akalizuia maelekezo tofauti. Mkuu wa wilaya akawa wilaya mheshimiwa kamati ya ulinzi na usalama ya baada ya jambo lile kutoka likaenda kwa hiyo sasa
mwenyekiti wa mkoa na viongozi wa chama ananipigia simu. Mwisho wa siku kwa wenzetu Waislamu ni very sensitive ya Eid, na unafahamu hiyo siku wise kwenda kuainisha wataalamu pale wa ardhi ya Eid wamekwenda, tunafahamu siku ya siku usingekuwepo mamlaka zilizokuwa juu yao, wao na wanatambua mamlaka, kuwa wanatambua wajibu wa shauri hii na wilaya hii, viongozi wa halmashauri ambao kama mgogoro.
Tulikuwa na kikao cha baraza juzi ambacho wengi wenu ni mashahidi. Palitolewa mazungumzo na mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Mrisho Gambo kuhusiana na namna ambavyo halmashauri haipokei maelekezo kutoka mkoani, na alienda mbele ikaonekana kama ni mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya ambao hawapokei maelekezo yake. Imekuwa kuna kututishiana misuli na mambo kadha wa kadha, lakini nimesema nichukue nafasi kwa sababu bahati mbaya siku ile hatupata muda wa kujibu, sababu alipomaliza kuzungumza akaondoka. Neno la mkubwa ni agizo, na tukio nimeonelea kama mwenyekiti wa kamati, mambo yaliyozungumzwa mengine yanahusiana na kamati yangu, kuyaacha ni kuseti presidency kwamba hilo jambo lina ukweli na liko hivyo. La kwanza, moja, halmashauri inaundwa na madiwani pamoja na watumishi wote. Madiwani wanaongozwa na mstahiki meya, watumishi wanaongozwa na mkurugenzi. Kwa combination ya sisi wote ndio inaleta neno watumishi. Kwa kama kuna jambo ambalo lina ubinafsi lionekane ni la ubinafsi, lakini sio linalohusu halmashauri kwamba wote tunakataa kupokea maagizo ya mkuu wa mkoa. Katika mambo machache aliyozungumza, la kwanza lilikuwa ni swala la msikiti, swala la ule uzio pale. Bahati mbaya kama tunasema, sababu tupata muda wa kumueleza mheshimiwa mkuu wa mkoa lilivyokuwa. Takriban siku 10 zilizopita, mimi, mkurugenzi, mwanasheria na afisa mpango miji tulikwenda katika ofisi ya mkuu wa wilaya kuzungumzia masuala hayo yanayohusiana na eneo lile la msikiti pamoja na mambo mengine ya ardhi katika jiji letu. Mkuu wa wilaya alitueleza ambacho walikuwa anadhani tukifanye, na nikatoka nikazungumza na diwani wa kata ya Kati ili tupate muda wa kwenda kuzungumza na uongozi wa BAKWATA kile ambacho mkuu wa wilaya anashauri ili tuweze kumaliza hatima ya mgogoro huo. Ikumbukwe sisi halmashauri ya jiji la Arusha ndio tuliotoa eneo lile kwa ajili ya msikiti baada ya msikiti kuomba. Sasa kama mnakumbuka, eneo lile kuna parking, eneo lile kuna wanaosha magari. Ni eneo la wazi la jiji la Arusha, kwanza ili twende vizuri. Lakini ambalo awali kulikuwa kuna mnara ule wa mashujaa ambao Waislamu waliomba kutokana na imani yao mnara ule kuwa upande wa kibla unavuruga utaratibu wa imani yao. Kwa hiyo mnara ule ukaondolewa na ukapelekwa kwa mkuu wa mkoa, kwa wale ambao labda mlikuwa hamfahamu. Kwa lile eneo halikuwa la Waislamu, bali limekuwa ni eneo la wazi la jiji la Arusha, na kama mnakumbuka zamani ndipo mahali sherehe za mashujaa zilikuwa zikifanyika. Sasa pameanza kuonekana kuna mazoea ya macho kwamba eneo lile ni mali ya msikiti, na kwa sababu kuna parking inaendelea pale na wanachukua ushuru wa ile parking pale, ikawahi kuleta mgogoro na wakala wetu mmoja anaitwa Justin Nyari kuhusiana na swala zima la uchukuaji wa ushuru wa parking, kwamba sisi tumemwekea kiwango cha kuleta halmashauri, lakini hawezi kufikia kiwango hicho kwa sababu magari mengi yanapaki msikitini na hiyo hela haiendi kwake kwa wakala. Kwa hiyo ina maana kiwango chake cha fedha kinapungua. Tulichoamua wakati ule Walitolewa notice ya kwamba waache kuchukua ushuru pale. Pakaleta maneno, Waislamu wakaona kama wameonewa na kudhulumiwa. Tukakaa katika vikao vyetu vya halmashauri, maamuzi yakawa tuwarudishie kwanza waendelee, wakati tuna seti utaratibu wa moja kwa moja. Kama mnalihitaji ile eneo, na mimi ndio nilikwenda kuzungumza nao, kama mnalihitaji eneo afadhali muliombe, kwa sababu sio lenu. Hamwezi kupata umiliki wa eneo hili ambalo hamjawahi kuliomba halmashauri, kwa sababu ni eneo la wazi, na ndio maana kulikuwa kuna sanamu la nini la mashujaa. Kwa wakaandika barua ikaja halmashauri kipindi hicho, sikumbuki mwaka, lakini kama miaka 4 iliyopita, tukawapa. Nakumbuka kikao hicho tulikuwa wote, mkurugenzi wakati ule Dr. Kiamia alikuweko, Meya Kalisti Lazaro, mbunge Godbless Lema, mimi na mwenyekiti wa mpango miji alikuwa ni meya wa sasa Paul Matson, mimi nilikuwa ni mjumbe. Tukakubaliana kwamba tuwapeni na tusiwape masharti ya nini cha kufanya pale, kwa sababu kulikuwa kuna maneno kwamba tuambie waliacha hivyo hivyo, kama huwezi kummilikisha mtu alafu ukampa mtu masharti. Kwa hiyo sasa baada ya jambo lile kutoka likaenda kwenye kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya akawa na maelekezo tofauti. Kwa hiyo akalizuia, lakini halmashauri ilishatoa kwa ajili ya Uislamu. Sasa tulichokubaliana mwishoni kwamba kwa sababu bado mchakato huu haujafika mwisho, kwa maelekezo ambayo tumekubaliana na mkuu wa wilaya na mwanasheria, ambapo alituita mimi mwanasheria, mkurugenzi na afisa mpango miji, akasema kwanza ni kulidemarcate eneo letu ili kuondoa hiyo dhana ya macho ya kwamba ile eneo ni mali ya watu wengine, eneo ni mali ya nini? Ya halmashauri. Kwa hiyo kinachofanyika pale, ule uzio ni kudemarcate eneo ili Waislamu wajue ni la watu, tunaliomba. Mchakato wa kuwapatia Waislamu bado upo kwenye process. Kuna maelekezo ambayo mkuu wa wilaya amefanyaje? Ameyatoa. Sasa hili jambo mkuu amelilalamikia, lakini maelezo yalikuwa ni kama angetupa fursa tungeweza kumjibu na aone hili. Idara ya mipango miji na ofisi ya mkuu wa wilaya na halmashauri kwa ujumla wake, hatujapuuza maagizo, hatujataka kuleta taharuki. Tunatiwa katika mchakato wa namna ambavyo itakuwa ni njia bora ya kumalizana na mgogoro wa eneo hilo.